Mtazamaji wangu, kama vile nilikuahidi, every week I have to have a guest, na leo hii nimebahatika, huu mgeni niliweza kumwandaa kutoka last year, lakini ndio amepata nafasi siku ya leo, na sababu ako katika studio, sitataka kukula wakati wake, nitachukua nafasi hii kuweza kumkaribisha katika studio zangu ili tuweze kumuelewa. Mgeni wangu, karibu sana katika studio zangu.
Yes.
Asante, karibu sana.
Yes.
Niko na kipaza sauti hapo, naweza chukua. Karibu, karibu. Siku nyingi.
Siku nyingi, mtumishi wa Mungu.
Tumeweza kupanga shughuli zikakuwa mingi, then nilikuwa na shughuli nyingi za mazishi na nini na nini, lakini zote zimepita. Karibu katika studio zangu. Ningetaka kwanza utusalimie na utujulishe majina yako ili tuweze kuendelea kutoka hapo. Tutasalimia watazamaji wangu pale.
Asante sana Francis. Kwa majina naitwa Evangelist Ken na mimi ni mkazi wa Ngong, pahali ambako wewe uko mtazamaji. Tuko hapa Ngong na tuko mahali hapa katika studio ya Francis TV ndio tuweze ku testify the goodness of God. Kwa hivyo ndio maana tuko mahali hapa.
Asante. Kile kimefanya tukuite ili ni tukujue zaidi, tujue vile unafanya kazi ya Mungu, tukujue kutoka utotoni wako, tujue kama ni kipawa ulikuwa nacho. Manake nimekuja kujua kitu moja, hata uhubiri inakuwaga kipawa ndani yako. Unaanzaga kuanza kusikia kuna kitu inakusumbua, ili mpaka unasikia sasa imefika mahali unataka itokee na iwe msaada kwa kila mtu. Ningetaka utuelezee ulizaliwa wapi, umekuja aje polepole, ili tuweze kukuelewa kutoka hapo. Karibu sana.
Okay, asante sana Francis. Mimi kuzaliwa kwangu nimezaliwa katika eneo hii ya Ngong na nimezaliwa na wazazi wangu, mamangu anaitwa Emily, babangu anaitwa Joseph na mimi ni kijana wa kwanza, ni mimi first born.
Wow, first born.
Na pia niko na other siblings ni wanne, ni wanne. Sasa venye nilikuja nikajijua, nilikuwa mzazi wangu mamangu alituonyesha kanisa tukiwa watoto wadogo, na ni vizuri sana wazazi kufunza watoto wakiwa wadogo kwenda kanisani.
Wow.
So nakumbuka kanisa ya kwanza kwenda ilikuwa Pefa.
Ah.
Ya, ilikuwa Pefa na ilikuwa side ya huku Ngong, pahali panaitwa Ngong Hills. Alafu tulikuwa tunaenda na mama Sunday, tunaenda na tuacha Sunday school, tunafunzwa memory verse. Alafu sasa kitu yenye nilikuja nikajua nikiwa mdogo, nilikuwa ninapenda kuinstall sana memory verse. Nilikuwa nasoma Biblia naweka memory verse kwa kichwa. Sasa mwalimu alikuwa anatuambia wenye wako na memory verse watokee waanze kuzisema. So mimi nilikuwa najulikana sana nikiwa mdogo.
Wow.
Ya sasa safari yangu na Mungu ninaona ya kuwa hata wito wangu nikiwa mdogo aliniweka that desire, kwa sababu ninakumbuka venye nilitoka tena Pefa tukashikana na neiba yangu ikiwemo hao vijana, kuna mmoja alikuwa anaitwa Kim, alikuwa anashiriki Full Gospel.
Wow.
Tukaanza kwenda hiyo kanisa, bado kwenda huko Mungu akanipatia the leading huko kwa Sunday school.
Wow.
Alafu sasa nilikuwa sana na ninatoa sana memory verse. Alafu sasa kukakuwa kuna nini, kuna hii kanisa iko Ngong inaitwa Sitam, inaitwa Sitam, lakini hizo enzi ilikuwa inaitwa NPC, wakabadilisha ikakuwa Sitam.
Wow. Oh. Okay.
Sasa Sitam kulikuwa na events za watoto. Sasa kulikuwa na events, kulikuwa kunafanyiwa sherehe kubwa, madaktari wanakuja, watoto tunafunzwa neno la Mungu, alafu sasa tunapatiwa mtihani.
Wow.
Sasa tukienda huko, among the top list, mimi nilikuwa wa kwanza at the top huko, maana nilikuwanga active, nilikuwa najitokeza kule, nilikuwa na confidence.
Wow.
Mwalimu ananiuliza maswali na warudishia, walikuwa wanatuuliza sana sana nini maswali ya Biblia. So sasa kulikuwa na watoto wa matajiri, lakini mimi nilikuwa na confidence.
Sasa hiyo kwa class.
Saa hiyo niko standard 4.
Wow.
Saa hiyo niko class 4, ninatokea pale mbele kuna watoto wengi, ninasema memory verse na napigiwa makofi na napatiwa zawadi nyingi sana.
Ehe. Mhm. Ehe. Ehe. Wow. Kwa hivyo sasa uliendelea hivyo mpaka ukamalizia primary. Kwa hivyo wewe haujatoka huku. Ulikuwa umekuzaliwa, ulizaliwa huku Ngong.
Ya kuzaliwa nilizaliwa huku Ngong, nimelelewa huku Ngong, nimesomea primary huku na nimemalizia shule huku Ngong hadi wakati ambao nilimaliza KCPE standard 8 2009.
Mhm. Ehe. Ehe. Wow. Mhm. Wow. Ehe.
2009 ndio nilimaliza primary.
Mhm. Ehe.
Alafu sasa venye nilimalizia primary, mzazi wangu kwa sababu ya uwezo wao hawakuweza kupata resources ya kunipeleka secondary kwa sababu ya other siblings.
Mhm. Mhm. Okay.
Babangu akaona ni vizuri anipeleke course.
Ehe.
Sasa venye niliingia kwa course venye niliingia course 2010, niliingia course 2010 ya kutengeneza magari.
Ehe. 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 Wow. Ehe.
Sasa venye nilianza kutengeneza hizo magari nikafunzwa 2010, 2011.
Mhm. Ehe. Ehe.
Sasa hapa 2010 maana niliingia sasa Ngong Town nikapatana na watu wakubwa kuniliko, different type of people, they have different habits.
Ehe. Mhm. Mhm.
Sasa nikashikana na marafiki ambao walikuwa wananiambia maisha ikiwa yako lazima ustareheke jameni,
Mhm. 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 Ehe. Wa la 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 la. Ehe.
lazima ustareheke ya peer pressure.
Sasa hiyo ndio tunaita peer pressure. Ehe. Ehe.
Sasa rika yangu, watazamaji, rika yangu wakanipatia peer pressure.
Mhm. Mhm. Ehe.
Bado hata kama nilikuwa ninakumbuka ndio niingie kwa kosa hapo hapo kidogo nyuma, bado nikiingia kwa kosa bado nilikuwa na the fear of God.
Ehe. Ehe.
Venye niliingia kwa kosi nikapatana na mwalimu wangu wa kwanza.
Ehe.
Mwalimu wa kwanza mwenye niliintrodusiwa kwake alikuwa anavuta sana tufegi, tulikuwa tunatuita tufegi.
Ehe. Ehe. Ehe.
Sasa alikuwa ananitumatuma, tunafanya kazi hapo, ananipulizia ile moshi.
Ehe.
Sasa nikaanza kukuwa na desire ya kupenda
Ehe. Wa. Ehe.
sasa nikaanza ku develop that desire kusikia kwa kaharufu ya tusigara.
Ehe. Ehe.
Nikaanza sasa kupatana na marafiki wanakula miraa.
Kwa hivyo maanisha company inaweza badilisha mtu.
Mili nibadilisha.
Ehe.
Sasa nikapatana na hawa marafiki, tukaanza kuingiana nao, wakanionyesha kupitia hapa ni vizuri, kufanya hii ni vizuri.
Mhm. Ehe. Ehe. Ehe.
Alafu nilikuwa na anko yangu mwenye alini introduce sasa kwa drunkenness.
Ehe. Ehe. Oh, na nafaa kukuaga kupatia njia zile zinafaa kodi anakupoteza.
Sasa ye ndiye shetani alitumia.
Ayayaya, lakini ehe.
Nikiwa kwa course, anko yangu alikuwa amekuja kutembea nyumbani, lakini alikuwa mtu anatumia tumiraa, pombe.
Mhm. Mhm.
So sasa kwa sababu nilikuwa na pesa, akaanza kuniambia masaa fulani nipate pahali fulani base, tulikuwa tunaita base huko kwa kuchana, kushikisha veve.
Mhm. Ehe. Ehe. Mhm. Ehe.
Najua watazamaji wetu wanaelewa hiyo maneno.
Ehe.
Sasa nilikuwa inafika saa 8 ananipigia, maana anajua kijana imefanya kazi, lazima ikuwe na pesa.
Ehe. Ehe. Wa. Ehe.
Naenda huko anani hijack, ananiambia kukula utu tumatawi sio vibaya tena.
Wa. Wa. Wa.
Akanionyesha kukula tumatawi sio vibaya, nikaanza kukula kula, naenda kwake.
Ehe. Oh.
Akanionyesha pia hata kwenda kwa baa, ananionyesha kugonga hii sio mbaya, ni kadogo tu, kadogo sio mbaya, ndivyo alikuwa ananiambia,
Eh. Ehe. Hivyo kidogo kidogo. Ehe.
hujaza kibaba.
Ehe.
Sasa anko yangu niye alinifunza kutumia miraa, pombe, polepole tu, ni polepole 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 hadi
Ehe. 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 Kwa, kwa hivyo kwa hivyo kabla uendelee, ni vizuri kuambia wazazi, ni vyema kuangalia watoto wetu wanatembea na akina nani, sababu tumesikia mpaka maandiko zetu ama watu wetu wanaweza fanya mtoto abadilike.
ndio.
Ni vyema kuangalia kampani ya watoto. Mhm.
Sasa anko yangu, maana alikuwa mtu mlevi na marafiki wake walikuwa walevi, walinipenda sana maana walikuwa wanaenda wanafanya kazi ya mjengo.
Mhm. Ehe. Mhm.
Sasa Saturday to Sunday walikuwa wanakuja wananispoil. Sasa situmii pesa yangu, maana wanakuja na maganji, tulikuwa tunaziita maganji those days.
Ehe. Ehe.
Sasa wanakuja tu, Tunatoka kwa baa saa 8.
Ehe. Ehe.
Sasa tabia yangu ilibadilishwa pale.
Wa, kijana mdogo.
Kijana mdogo. Sasa hata kama nilikuwa nafanya ile course, tena nikashikana na marafiki ambao sasa walikuwa wameharibika kabisa.
Wa, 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 umeona hatari.
Sasa hata ile mambo ya Mungu ikaanza ikaniondokea kabisa. Akili yangu ikabadilika, nikaanza kulea rasta, nikaanza kuingia usiku kucheza pool. Nilikuwa napenda sana pool, maana nilifunzwa na marafiki. Sasa pool tulikuwa tunaingia saa 5, tunatoka saa 10 za usiku.
Na hakuna akili mahali na kukujia, unaona uko first born, unaweza saidia baba kulea wale wengine, ama mahali wewe ulifika unaweza amua kuendelesha mmoja. Hakuna kitu ilikuwa inakukujia kama hiyo?
Sasa nikiwa katika hiyo njia ya upotevuni, babangu namshukuru sana, maana alijua kijana sasa ashaingia kwa mambo zenye zinapoteza watu wadogo, na alikuwa ananiongelesha sana, maana alikuwa sometimes penye tunaishi kijiji chetu Ngong, pahali palikuwa panaitwa Gishagi. Sasa alikuwa ananiona tunaingia huko usiku, tunaenda kwa bar, anakuja tunapatana na yeye nikiwa nimelewa. Sasa alikuwa ananiongelesha nikiwa kama sijatumia ulevi. Alikuwa anatafutana na mimi, anakuja ananiambia, "Kijana wangu, ni vizuri ujichunge, ni vizuri ujue ya kuwa hata kama nilikupeleka kosi ujichunge sana." Alinishauri sana, na hiyo ushauri ikanisaidia, maana hata kama nilikuwa kwa hiyo, kwa sababu alijua sasa niko used to drugs, akajua sasa huyu sitamkataza, lakini akaanza kuniambia hata pombe yenye unakunywa usikunywange pombe kali. Kama ni pombe, kunywa hii zenye zilikuwa zinaitwa Prisoner hiyo siku, Prisoner, Guinness, ya hizo sasa ndizo aliniambia, sasa kijana, ikiwa uko na uwezo wa kutumia pombe, enda ununue pombe yenye ni mzuri, yenye haitakuharibikia. Sasa hiyo ndio ilikuwa ushauri wa baba.
Wow. Nataka kusikia kama ulisikia ushauri sababu ama mahali usikia sasa umefika mwisho wa pombe.
Sasa mama yangu pia namshukuru, maana wakati sasa from 2011 to 2015, maana hapo ndipo maisha yangu iliharibikia, maana baba yangu alikuwa amenipatia ushauri nikiwa katika harakatini ya kazi, nikasave, nilikuwa na almost 70,000. Akanishauri nifungue account, nikafungua. Babangu nashukuru sana kwa sababu alinisaidia kwa akili.
Abarikiwe sana.
Yeah, anaitwa JJ, anajulikana JJ. Wenye wananitazama wanamjua, alikuwa dereva sana hapa, alikuwa dereva wa matatu, matatu zenye zilikuwa Marura, matatu huku hapa Ngong stage, ameenda na gari za Kiserian, za Tao.
Yuko uhai? Yuko uhai?
Eh, yuko uhai.
Wow,
Babangu yuko uhai. Sasa mamangu pia venye alijua nimepotea, mamangu alianza kuniombea. Maombi ya wazazi inafanya kazi, mtumishi wa Mungu. Maana mama yangu chenye alinisaidia nacho, alilia sana akiwa mbele za Mungu, Mungu anibadilishe. Sasa maombi ya mama yangu ikafanya Mungu akaanza kunipatanisha na watu huku kwa kazi, wananiambia, kwa sababu nikuja nikaitwa JJ Junior, babangu anaitwa JJ Senior, kwa sababu alikuwa anajulikana sana, nikaitwa JJ Junior kwa kazi. Sasa tulikuwa tunapatana na watu wenye wanajua Mungu, wananiambia, "Na JJ ubadilike, hizi miraa unatumia, hii pombe yenye unatumia, hii ni maisha mabaya." Sasa nikaanza sasa kupigana na hiyo na maneno yenye nilikuwa nasikia. Nasikia vibaya nikienda kwa nyumba, hata kama nimeshikisha, kwa sababu nilikuwa natumia dawa zangu, nanunua pombe, nanunua miraa. Kwa sababu ya ushauri wa babangu sikuwa nachelewa kwa nyumba, nilikuwa naenda nashikishia kwa nyumba. Sasa nikiwa pale, kuna hii station yenye Mungu alinisaidia nikaanza kusikia, inaitwa Truth FM. Inaitwa Truth FM, ni inashikia 90.7 FM. Sasa nilikuwa nashikisha Nikishashikisha, nikimalizana, nasikia gospel.
Ehe.
Sasa nikaanza, sasa zile nyimbo zikaanza kuniingia. Kuna hii wimbo ya Angela Chibalonza.
Wow, kabla ingie kwa redio, wacha hii point iko hapa ili wasipotee wale wanachukuaga note. Kuna kitu moja nimesikia wazazi. Wazazi, mtoto wako wakati anaenda kupotea, usimrushe mbali na wewe, mkaribishie karibu kwako, ili wakati unamkaribishia unaanza kumpatia mawaidha akiwa karibu na wewe, si wale wanafukuza watoto wanaenda mbali. Kama huyu angefukuzwa na babake aanza kuambia pombe si nzuri, hata wewe si hujui kwa nini nilikuzaa, na kuongea maneno ambayo ni ya kulaani, saa hii hatungekuwa na mhubiri siku ya leo. Kwa hivyo wale wanachukua note somewhere hapo. Watoto msiwatupe hata kama wameingilia mihadarati ama dawa za kulevya, tuwakaribishe, tuwarudishe hali ile inayofaa. Tuendelee ndugu yangu.
Sasa nikaanza kusikiza Truth FM kwa sababu nilikuwa napenda sana ghetto. Ghetto ilikuwa inaitwa Ghetto Radio. Kuna huyu jamaa alikuwa anaitwa Mbuside, ndio alikuwa amebeba hiyo wakati.
Wow.
Sasa, Mbuside. Sasa huyu Mbuside alikuwa anatuchezea mareggae, unalewa mara 10 ukiwa kwa nyumba. So sasa radio station ya Ghetto ilikuwa inashikia 89.5. Sasa nikiwa na scroll hivi, by the divine power of God, hii station ingine ni 90.7 FM ilikuwa hapo juu. Nikatune hivi nikasikia wimbo ya Angela Chibalonza.
Wow.
Hii yenye inaimbwa "Kaa nami ni usiku sana." Sasa kwa sababu ni usiku, hiyo maneno ikaniingia. Alafu kuna hii point yenye huyu mwimbaji amesema, fungulia Yesu Kristo mlango wa moyo wako, aingie ndani yako, akulanie na wewe, akubadilishe. Sasa hiyo maneno iliingia ndani ya moyo wangu, na hapa ndipo sasa nilikuja nikajua neno la Mungu lina nguvu.
Wow, acha niwaambie point ingine isipotee, sababu unajua ukienda itapotea. Wewe na wewe uko mahali mwimbaji, maybe hata uimbaji wako haukulipi ama nini, lakini unasikia uko na message kwa wimbo, usichoke kutuimbia. Unasikia huyu alibarikiwa ama alibadilishwa na wimbo wa mtu. Kwa hivyo endelea tu kutuimbia, inaweza badilisha maisha ya mtu. Tuwe ni Mungu tunafanyia kazi na Mungu atatubariki. Tuendelee mchungaji.
Hiyo maneno ya Angela Chibalonza iliingia ndani ya moyo wangu. Na kwa sababu simu yangu nakumbuka hiyo enzi memory card nilikuwa nimejaza mareggae za kina Bob Marley, Burning Spear, hao wote akina Culture. Ikabidi ni delete some song, ni download hiyo wimbo ya Angela Chibalonza.
Wow, abarikiwe huyo dada.
Nilikuwa nasikia huo wimbo asubuhi na usiku, maana nilipenda ile maneno, iliniguza, ikaanza sasa neno la Mungu ni upanga, likaanza kukatakata mambo mengi sana yenye ilikuwa inanisumbua. Sasa hapo ni wakati ni mwaka wa 2014. Sasa wakati huyo, maana nilikuwa mbegu ya Mungu, shetani alijaribu kuniua. Nakumbuka tulitoka hapa usiku, kukakuwa na vita. Nikiwa katika harakati ya kwenda nyumbani saa 8, kwa sababu ya grudges, maana nilikuwa na timu yangu, wakajua kwa sababu we genge yako ndio ilikuwa inatupiga, na wewe tutajilipishia kisasi na wewe. Na kwa sababu nilikuwa nimegonga kakitu, nikiwa harakati ya kwenda karibu 100 meter to our home, nilitokelezewa na kundi la watu. Wakakuja, nikagongwa fimbo moja ya kichwa nikiwa mlevi.
Salala.
Nikaanguka kwa fence ilikuwa hapo hivyo. Nikasikia wengine walinijua wakasema, "Ai, musiue JJ, wachaneni na JJ." No, sasa huyu mmoja maana alikuwa na roho ya shetani, akasema, "Hapana, akawacha nikamalizie." Na nakumbuka akiniambia, "Sasa omba maombi yako ya mwisho kwa sababu mi nakuua. Si mumetupiga, si mmetufanyia ABNC." So sasa nikiwa pale, maana nilikuwa lifeless, maana niligongwa fimbo moja ya kichwa hapa kisigino, alafu nikagongwa ingine ya meno. Meno zilitokelezea hapa kwa mdomo, maana it was serious. Sasa nikiwa katika hiyo harakati, maana sikuona huyo jamaa vizuri, nikiwa nimelala chini, nikamwambia, "Hata ukiniua, Mungu wangu, Mungu wangu atakuwa na Mungu wangu atahakikisha ya kuwa amenilipishia kisasi."
So sasa kwa hiyo harakati ilikuwa saa 8 za usiku. Ilikuwa saa 8 za usiku. Babangu sijui ni wapi alitokea, man of God.
Wa, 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 ni sababu siku yako haikuwa imefika.
Babangu alitokea from nowhere, nikiwa tu lifeless, damu zikavutana, nikamwambia, "Baba, nataka kuuliwa hapa."
Wa.
Babangu kusikia sauti yangu akakimbishana na yule kijana, akampiga vita mbaya, maana nakumbuka Mungu alinipatia nguvu.
Wa.
Tukachangamkia jamaa mwenye sijui hiyo usiku. Sasa jamaa akapotea pia, lakini babangu alimjua. Tukatoka hapo tukakuja tukaandikisha OB usiku kitu saa 8:30. Na bahati ya Mungu sikupata internal injury. Maana hii wakati ni siku ingine venye nililala nikaamuka vizuri, nikakuja kwa garage nikaambia watu jana nilikuwa niuawe, na walikasirika sana, maana kwa sababu ni jamaa alijulikana, alikuwa pia ameogojewa auawe, maana waliguza part of the mechanic.
Wa.
Na huyo kijana kwa sababu baba yake anajulikana, babangu akaongea na baba yake, hiyo kesi wakamaliza. Na kijana kwa sababu alishikwa, nikasema asiuawe, maana genge yangu ilikuwa imekasirika mbaya sana. Sasa ndio nipatane sasa ni encounter with Jesus Christ. Nakumbuka hapa shetani penye alijaribu kuniua akashindwa. Kuna kipindi nilikuwa naenda nyumbani nikiwa nimeshikisha sana. Katika hiyo harakati nikanyongwa na miraa.
Wa, la, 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 la. Au kujifunza na hii ya kwanza?
Hii ya kwanza hiyo imepita. Sasa kwa sababu watu vijana, especially Gen Z, kuna wenye wanatumia miraa, unakuta mtu amekula matawi, hii side moja imevimba hivi. Sasa mimi nilikuwa nimeshikisha kushikisha, na side moja ilikuwa imevimba. Sasa nikiwa harakati ya kwenda nyumbani, matawi ikatoka kwa mdomo ikaninyonga. Sasa kunyongwa, si unajua obvious mtu akiwa amenyongwa anataka help agongwe hapa nyuma. Sasa kuna wapita njia walikuwa na gari, ninakumbuka ilikuwa saa 5:30. Nikasimamisha kagari kalikuwa hapo. Huyo mzee akasimamisha, alikuwa na familia. Najaribu kumwambia hivi kwa sababu ninashindwa kuongea. Najaribu kumwambia agonge hapa, anashindwa huyu ni wazimu ama ni nini?
Anasema
Akaenda. Sasa nikarudi pahali penye nilipata trela kubwa. Kuna dereva alikuwa huko, karibu nianguke nikufe, mtumishi wa Mungu. Ningekufia hapo mimi. Ningekufia hapo, maana saa ile mtu amenyongwa, hewa huwa inafungikana. You cannot help yourself. Sasa nikiwa hapo, nikakumbuka ile maneno ya Angela Chibalonza, fungulia Yesu Kristo mlango wa roho yako, aingie ndani ya moyo wako, akulanie na wewe na akusaidie. Nikaita tu Yesu Kristo na ndani ya moyo wangu, Yesu nisaidie. Hilo jina lina nguvu, mtumishi. Venye niliita hiyo jina, Mungu aliteremsha hiyo kitu yenye ilikuwa imeninyonga.
Wow, apewe utukufu.
Na nakumbuka venye hiyo matawi ilitoka kwa hiyo koo, ndio nilifika nyumbani, nikalia sana, nikaambia Mungu, mimi nataka kusurrender maisha yangu kwako. Nataka uniokoe. Maana nimejaribu kuachana na pombe, nilikuwa nimejaribu imeshindikana. Miraa nilikuwa nimeikula kuachana nayo ikashindikana. Na nilikuwa natumia haka kakitu kanaitwa tumbako, mbaki. Na Kikuyu tunaita mbaki.
Kala kuweka hapa.
Hapana, hako kalikuwa kama pua.
Oh.
Kalikuwa kama pua na nilikuwa nakaficha hapa kwa socks. Sasa hizo vitu niling'ang'ana, maana wacha niwaambie watazamaji, mambo zingine ni spiritual. Venye tunaambiangwa ni addiction. Some of the addiction are very, very spiritual. Maana niling'ang'ana kuachana na pombe, ikashindikana. Wakati ambapo ilifika nikaanza kukojoa damu. Nikajua mimi yangu imeisha. Lakini mtumishi, nashukuru mamangu, maana wakati nilipogonjeka, nikajua yangu imeisha, mamangu alinishikilia akanipeleka hospitali, na nikaenda nikapatiwa matibabu. Nashukuru sana wamama.
Wamama, Mungu awabariki sana.
Mama wetu barikiwa sana.
Mothers, parents, I respect you. Kwa sababu mamangu alinishikilia nikapikiwa hadi kauji, maana nilikuwa nimezoea kemikali.
Wewe mtoto wa kipekee. Ehe.
Nilikuwa nimezoea kemikali.
Ehe.
So sasa mama yangu, wazazi ni wa maana. I salute you, I salute you parents, maana mnakuwa mnapenda watoto sana.
Sana.
Sasa mama yangu akanishikilia.
Leo wazazi wetu umewapatia maua wakiwa uhai na ni vizuri. Pongezi wazazi wetu, mbarikiwe sana.
Amen, amen.
Mm.
Sasa
Mhm.
nikanini mamangu akaniangalia watu na pamoja na brother yangu, sister yangu, hadi nikapata nguvu vizuri, nikapata nguvu vizuri, nikapona.
Mhm. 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 Mhm.
Lakini nikaanza kulilia Mungu, nataka kuachana na pombe.
Mhm.
Nikaanza kuja ninatupa pombe kwa choo, hizo miraa kwa choo.
Mhm.
Lakini siku ingine, maana shetani ni mjinga, maana wakati nimeamua.
Mhm.